Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Yanga amesajili. Amesajili sio kiutani, amesajili kweli kweli. Nikisema Yanga amesajili, amesajili. Kwa hivyo kama kasajili Yanga sio masiara. Amesajili watu wa kucheza mpira, sio watu wa kubahatisha mpira. Tunashukuru GSM ametusajilia watu kweli kweli, sio watu wa rongorongo, sio watu wa bei rahisi. Hata mwenyewe ukiona kikosi cha Yanga sio cha bei rahisi kama wengine wanaokota okota. Sisi kuna watu pale tumevunja mikataba nao, wanajulikana, fulani tumevunja naye mkataba, fulani tumevunja. Sisi hatuna watu ambao hatujavunja mkataba eti amalize mkataba ndo tumkwapue. No, hatuko hivyo. Hebu angalia hata Kisinda kwanza. Kisinda naambia alikuwa analetwa Simba kwa mkopo. Kisinda mwenyewe akakataa. Lakini aliposikia tu rais wangu akasema sio kwa mkopo, tunavunja mkataba tunakuchukua. Huoni kama hiyo kitu ni balaa? Kwa hivyo yani mimi leo namwamini Kisinda, anaenda kukimbiza watu mpaka ulimi. Yaani nashukuru, nashukuru, nashukuru GSM, nashukuru na familia yote ya GSM naishukuru. Nashukuru na mwanangu ambaye ni rais, namshukuru sana, namwombea usiku na mchana. Siwezi kulala bila kuwaeka kwenye maombi. Na waeka kwenye maombi yangu, awasaidie watu hawa waendelee kuwepo. Angalia Mama Manji mimi ninavyonenepa. Hebu niangalie, alafu fute picha zangu za mwanzoni huko nilivyokuwa na sasa hivi. Yaani niko vizuri kabisa. Yaani nimerudi utoto sasa hivi, wakati mimi ni mtu mzima naitwa bibi. Na wajukuu wawili, mjukuu wangu wa kwanza ana miaka 8 lakini nimerudi utoto. Yaani kwa sababu ya injinia, injinia anatukosha, injinia anatufurahisha, injinia yani anatukosha mioyo yetu. Yaani mpaka tuna, yani hakuna mtu kwenye Yanga wote wale wazee wote wametoka kwenye uzee, wamekuwa wavulana, wamekuwa wasichana, tumekuwa ni akina mama ambao tunaonekana tunajiweza. Namna hiyo. Yote hii kwa sababu ya injinia GSM amefanya kazi.
Haya mama, tukimwangalia Aziz Ki kwenye michuano ya kimataifa.
Yani bala mimi sitaji mchezaji mmoja. Nakataa hicho kitu cha kusema si mchezaji fulani sijui ndio zaidi. Mi wote zaidi. Wote watoto wangu ni zaidi. Kama uongozi wangu mimi waliwapenda wale, basi na mimi kwa nini siwapende? Na nimeona wako bora. Mbona alivyokuwa sio bora kipindi kile, ilikuwa sio bora yule nani huyu alitoka Nairobi, nani walikuwa wanamuita nani yule mchezaji yule alitoka Nairobi alisajiliwa. Alikuwa anaitwa nani alitoka Nairobi? Nikamwambiaje huyu sio mchezaji, mimi nafunga. Lakini sasa hivi wachezaji yani ni balaa.
Ipe.
Ipe. Ipe ndio alikuwa yani hafai hata kuchezea Yanga. Na katika mchezaji ambaye mimi sikumpenda kuchezea Yanga alikuwa ni Ipe. Wachezaji wote walikuwa cool. Lakini Ipe alikuwa ni hata simuelewi. Lakini wachezaji wangu wako vizuri vizuri wote na wakubali. Wote nawapigia saruti, napigia saruti engineer, nampigia saruti GSM, napigia sauti bodi ya Yanga yote, nawapigia saruti. Wamekaa, wameelewana na wako vizuri na tuko vizuri. Sasa hivi roho zetu zimetulia, ilikuwa roho juu juu, tukiingia kwenye mpira roho juu juu, itakuwaje? Itakuwaje? Mnatembea mtu na vidonge vya pressure. Sasa hivi sitembei na vidonge. Kwanza sina pressure, mpaka dokta mmoja aliniuliza juzi. Mama, siku hizi mbona huji kupima pressure, huji kupima pressure na una? Nikamwambia mimi sina pressure. Pressure alishaimaliza engineer. GSM amemaliza pressure yangu yote.
Mama Manji, umesema wewe hutaki kutaja watoto wako, hutaki kuwataja mmoja mmoja, lakini tukimwangalia saizi Feisal Toto anakuwa wa moto. Unamtazamaje miaka miwili ijayo?
Mimi wote hao ni wazuri wote, Feisal Toto ni mzuri, wote ni wazuri, hakuna mtu mchezaji ambaye sio mzuri. Wote wananipa furaha.
Unamtazamiaje miaka miwili?
Yule kusema la kweli, kama engineer hatukukuna hela sisi Yanga pale sijui. Yaani wote ni wazuri. Wote ni wazuri, sisemi si fulani ni mbaya fulani. Yaani wote wachezaji wangu ni wazuri. Na wote wako standard. Yaani ni wazuri sana. Sana. Sina mimi mchezaji wa kubahatisha. Kama kuingia fulani tunaanza kupiga kelele. Kwa nini huyo kacheza? Huyo hajacheza. Kaja kutuharibia. Hapana. Ametuharibia. Hatuko hivyo. Hatuko hivyo. Sisi wote wachezaji wote ni wazuri. Wote wachezaji ni wazuri. Na nawakubali. Na naikubali GSM naipa yani uwezo tu sina.
Unawaambiaje mashabiki?
Natamani si wale wale GSM si niwafanyie, nashindwa. Yaani furaha niliokuwepo nao moyoni. Mwaka jana amenipa kombe, sijafungwa. Yaani sijawahi, yaani kwa kweli nilisikia tu enzi hizo wakati mimi wengine hata sijazaliwa ndo Yanga aliwahi kushinda bila kufungwa. Lakini kwa macho yangu nimeona Yanga imechukua kombe bila kufungwa kwa macho yangu. Na nafanya hivyo tena, naiombea dua usiku na mchana, tutachukua tena kombe bila kufungwa.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.